Hii ndiyo taswira kamili ya mambo ilivyokuwa katika barabara kuu ya Naivasha, Nairobi. Usafiri ulisitishwa kwa muda baada ya wakazi wa kijiji cha Mtonyora, wadi ya Magumo, eneo bunge la Kinangop, kaunti ya Nyandarua kuandamana kulalamikia kile wanachodai kwamba ni kuchezewa shere. Hii ni baada ya kugundua kuwa shamba waliloahidiwa kuwekezwa miradi ya maendeleo kama vile chuo sasa imenyakuliwa na kutengwa kuwa sehemu ya makaburi.
Itakuwaje shamba, prime shamba inachukuliwa inawekwa kaburi instead ya kutengenezwa industrial parks ama itengenezwe a university? In fact, tuko na university moja katika Nyandarua County. So tunaitisha mwenye shamba ache kutuwekea makaburi, atengeneze industrial park ama atengeneze airstrip, kama sivyo atujengee na university. Ikishindikana sana, auzie county government shamba ifanye project ambazo zitanufaa wodi na ziendeleze county ya Nyandarua.
Na kitu tulikuwa tumeambiwa tunawekewa hapa ni university. Imekuja sasa waweki university, wanatuletea watu wenye wamekufa, na ndio maana tunataka kuwatoa kwa mashimo tuwalete kwa barabara, ndio shamba yetu itumike vizuri, tuwekewe either modern market ama tuletee kitu kama university ama kitu kama tourism, hiyo tutakubali, lakini hatutakubali watuzikie wazungu hapa.
Sisi tungeletewa maendeleo kama polytechnics, university, stadiums, vitu kama hizo hatungetokea. Then in front of the kwa gate ya county yetu ndo tunaletewa vitu kama hizo.
Wakazi hao wanasema kuwa shamba hilo awali lilikuwa likimilikiwa na kampuni ya mbao, ila mkataba huo ukafikia kikomo na ikasemekana kuwa sasa shamba hilo limerejeshwa kwa umma. Viongozi wa kaunti wakizungumza na wanahabari wamesema kuwa tayari wameshawasilisha kesi mahakamani kupinga shughuli za kufanya shamba hilo kuwa sehemu ya makaburi.
Hawezi kutuletea maiti kutoka sehemu mbalimbali ya nchi ati wawe huku ndio wanakuja kuzika maiti. Hiyo jambo tumelikataa, na ndio sababu tumekuja kuwaunga hawa waandamanaji mkono, ndio tusiletewe maiti katika kaunti yetu ya Nyandarua. Tulikuwa na mkataba na serikali ya kaunti ama gavana wetu alikuwa ame-engage mwenye shamba ndio atuusie sisi wa kaunti tugawie masquatter hawa shamba, na hiyo ingine ifanywe sehemu ya biashara katika eneo letu la Magumu na eneo lote la Nyandarua. Kwa hivyo hii jambo hatutakubaliana nayo kwa sababu sio jambo nzuri kuletewa maiti ati tuwe tunazika hapa.
I have got express instructions from the governor, and he has also instructed the county attorney to move to court with the speed that is required so that we get exhumation order, so that those bodies are exhumed and buried elsewhere. Otherwise, our Wanjiku have said over their dead body, they will not accept their land to be a cemetery.
Sasa linabaki tumaini la wakazi kwamba serikali itaweza kusikia kilio chao na kuweza kushughulikia swala hilo. Nikiripotia mtazamo wa Tandao kutoka kaunti ya Nyandarua, jina langu ni Eliud Hisa.